Nimekuwa Chadema miaka yote hii, lakini Chadema sio dini na sio mama yangu, ni chama cha siasa. Taondoka, nitakuwa sina sababu ya kubaki, na hiyo sio dhambi. Ni mama yangu.
Ah, sio mama yako mheshimiwa.
Sasa kama sio mama yangu, niliingia Chadema miaka 20 iliyopita. Mwalimu Nyerere katika mojawapo ya kauli zake nyingi aliwahi kusema kwamba CCM sio mama yangu, CCM sio mama yangu, na ikiacha misingi yake nitaiacha. Ilikuwa kauli ya Mwalimu kuhusu chama alichokianzisha. Kwa hiyo unataka mimi niseme kwa mazingira yoyote yale, vyovyote itakavyokuwa, sitahama Chadema. Ni mama yangu, ni mama yangu.
Ah, sio mama yako mheshimiwa.
Sasa kama sio mama yangu, niliingia Chadema miaka 20 iliyopita. Nimekuwa Chadema miaka yote hii, na Mungu anirehemu niendelee kuwa Chadema for as long as it takes. Lakini Chadema sio dini na sio mama yangu, ni chama cha siasa. Kikiondoka kwenye misingi yake iliyonipeleka nikajiunga nacho, taondoka, nitakuwa sina sababu ya kubaki, na hiyo sio dhambi. Hiyo sio dhambi, kwa sababu hiyo sio dini na sio mama yangu, kutumia maneno ya Mwalimu. Ni chama cha siasa. Vyama vya siasa they come and they go, they come and they go. Sisi binadamu we come and we go. Kwa hiyo usiniombe nijifunge minyororo ya aina hiyo kwamba no matter what. There is no matter what. Na, na, naomba nijibu swali.
Ah, ipo hivi.
Kulikuwa na some nini hiyo habari ya watu kuhama kuhamahama.
Ndiyo mheshimiwa.
E, tuna tendency ya kufikiria kwa muda mfupi sana, hatufikirii kihistoria. TANU, katibu mkuu wa kwanza wa TANU alikuwa anaitwa Oscar Salathiel Kambona, na alikuwa waziri wa ulinzi, alikuwa waziri wa mambo ya nje. Alibaki TANU. Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi, Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi alibaki CCM.
Hakubaki.
Edward Ngoyai Lowassa au Sumaye Na wengine wengi mnaowafahamu. Kuhama vyama is a fact of life, is a fact of political life, ni sehemu ya maisha ya kisiasa ya chama cha siasa na ya nchi, sio vitu vya ajabu, sio vitu vya ajabu. Vyama vya siasa ni vyombo vya hiari, unaingia kwa hiari, unaondoka kwa hiari. Sometimes unaondolewa kwa mizengwe, sometimes unaondolewa kihalali. It's just a fact of life. We should grow up.
Hivi mheshimiwa, umelijibu swali la kuhusu kuhama vyama vya siasa kwa reference ya kauli ya Mwalimu Nyerere alivyosema kwamba CCM sio mama yangu. Sasa I think hiyo ni kweli kwamba e, mwanachama wa chama cha siasa hana ndoa ya kudumu kwenye chama cha siasa, lakini opposition parties zote zinapigania kuweza kupambana CCM ambayo inalalamikiwa miaka yote kwamba ina matatizo. Sisi ambao tunahitaji mabadiliko tunakuwa very disappointed pale tunaposikia mtu aliyekuwa na imani anaamini katika opposition ameingia katika kuamini misimamo ya ruling party. Sasa swali langu ni kwamba itakuja kutokea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akahama CHADEMA kama ilivyokuwa fursa kwa wanachama wa vyama vya siasa kuhama, tukasikia Tundu Lissu amekuwa chama cha CCM amevaa ya kijani. Itawezekana kutokea hilo jambo au utahama CHADEMA lakini utakuwa bado uko kwenye saidi ya opposition parties? Swali langu lilikuwa ni hilo, mheshimiwa.
Karibu Mheshimiwa Lissu kujibu hilo swali la Nyira Iringa.
Nafikiri masuala haya yanafanya nini? Mnataka niseme eh, nitakuwaje kesho au kesho kutwa au miaka 10 ijayo, ambayo sijui hata kama nitafika huko, mnanifahamu? Mnataka nifanye nini? Nizungumze mambo yajayo kabla sijafika huko kujao. That is not right. Hiyo sio sawasawa, hiyo sio sawasawa. Mimi ni mwanamageuzi, nimekuwa mwanamageuzi maisha yangu yote ya utu uzima. Nimekuwa kwenye haya mapambano haya tangu ujana wangu. Leo na miaka 50 naenda 57. Eh? I have spent a good part of the past 30 years kwenye trenches. Miaka 20 kutoka leo nitakuwa wapi? I don't know. Miaka 10 kutoka leo nitakuwa wapi? I don't know. Mwaka ujao nitakuwa wapi? I don't know. But I hope nitakuwa mahali sahihi. I hope nitakuwa mahali ambapo moyo wangu umekuwepo siku zote, lakini sijui, na hakuna anayejua. Wewe hujui utakuwa wapi kesho, hujui kama utakuwa hai au utakuwa umekufa, hujui. Kwa hiyo msitake kusema niseme vitu ambavyo sivijui. It is simply wrong.
Asante Bwana Haji, mimi umenibandika niwe mtu wa kwanza, nashukuru kwa heshima hiyo. Kaka Tundu Lissu, labda asante kwa historia yako, labda utupitishe kwa kifupi muhtasari wa hali ya kisiasa nchini kwa sasa kuelekea uchaguzi na mahali tulipo sasa na huko tunapoelekea, labda utupe kwa ujumla tu mtazamo wako katika hilo. Shukrani.
Asante sana. Nafikiri ni swali zuri, swali muhimu sana. E, hali ya kisiasa katika nchi yetu sio nzuri, na nitawaambieni kwa nini. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa mwisho wa vijiji e, wagombea wote wasiokuwa wa CCM walikuwa disqualified. Asilimia 95, 96 actually ya wagombea wote wa upinzani kwenye uchaguzi ule walifutwa, walienguliwa. Matokeo yake ni kwamba hapa tulipo 100% ya viongozi wa mitaa na vijiji na vitongoji, you name it, nchi nzima ni wana CCM na hawajapigiwa kura na mtu yeyote, kwa sababu sheria yetu inasema mpinzani wako akienguliwa ukabaki wewe peke yako unahesabika umeshinda. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa, nafikiri no, Oktoba au Novemba, na sheria ile ile imebadilishwa mwaka na tarehe na nini, lakini maudhui na vifungu basically ni vile vile. Waliofanya ule uchafu 2019 ni wale wale watakaosimamia uchaguzi huu. Kwa maana nyingine ni kwamba tunaenda kwenye uchaguzi bila mabadiliko yoyote ya msingi katika mfumo wetu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nitaongeza hapa, tunaenda kwenye uchaguzi unaoendeshwa na TAMISEMI wakati tumetungiwa sheria juzi hapa mwezi wa pili inayosema kwamba hizi chaguzi zisimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hiyo inayoitwa Tume Huru. Kwa hakuna mabadiliko yoyote ya msingi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakuna mabadiliko yoyote ya kimsingi katika sheria na katiba kuhusu uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu unahusu urais, wabunge na madiwani. Hakuna mabadiliko yoyote ya msingi. Waliochafua uchaguzi wa 2020 watasimamia uchaguzi wa 2025 kwa sababu Samia Suluhu Hassan na serikali yake na chama chake wanaimba 4R na mojawapo ya hizo 4R ni reform. Wamekataa reform kabisa kabisa. 4R nyingine inasema reconciliation, upatanishi. Hakuna upatanishi wowote. Walioua watu ile miaka hawajaguswa, waliouawa ndugu zao hawajafidiwa, walioua wakafanya unyama, wakavuruga mali za watu, wakaumiza watu, hawajachukuliwa hatua yoyote na hakuna. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi katika hali ya kisiasa ya aina hiyo isiyokuwa na reform, na katika mazingira haya yakijirudia ya 2019 2020 tusije tukashangaa.